Wa Mahembe, ule ujenzi wa hospitali ya wilaya mpaka sasa umeshagharimu bilioni 2 na milioni 700. Mahembe oye! Yote ni kazi ya serikali. Kazi ya Mamisho ni kufuatilia na kuchochea maendeleo. Mahembe oye! Tunakuja kijiji cha Chakabwimba. Ninachaguliwa kwa mara ya kwanza, nimekuta Chakabwimba kuna muktasari toka wakati wa Mahoro, sijui toka mwaka 70 na ngapi, hata nilikuwa hata sijazaliwa. Kila kiongozi akija wanataka daraja, kila kiongozi akija wanataka daraja. Nilivyoingia madarakani nikakuta kuna muktasari mingi sana, wananchi wa Chakabwimba wanataka daraja. Lakini wanasema wananchi wa Chakabwimba, kila masika, mwanzo wa mvua au mwisho wa mvua, lazima mwananchi mmoja au wawili wapelekwe na maji ya mvua. Uongo kweli? Maji yamewasomba wazazi wetu sana kupitia mto Kaseke. Lakini nilivyoingia madarakani nikaambia wananchi wa Chakabwimba, kwa sababu kilio chenu mnataka daraja, mimi kama kiongozi mmeniamini na mimi nitajitahidi kupambana kuiomba serikali, kuomba wafadhili ili tupate daraja Chakabwimba. Ndugu zanguni wananchi wa kata Mahembe, niliwafuata watu wa halmashauri kupitia TARURA. Watu wa TARURA wakaniunganisha na wale wazungu wa Enabel. Wale wazungu wa Enabel nikawaomba, nikamwambia na changamoto katika kijiji cha Chakabwimba. Mahembe oye! Wakati wazungu wale wanakuja, nilishirikisha serikali ya kijiji cha Chakabwimba, nilishirikisha serikali ya kijiji cha Kabanga. Tulifanya mzunguko kwa mto Kaseke kuanzia Kabanga, tunatembea pori kwa pori mpaka Chakabwimba. Mahembe oye! Ndugu zanguni, baada ya kutembea pori kwa pori mpaka Chakabwimba, tukapata eneo zuri la kujenga kivuko. Niwashukuru sana wananchi wa Chakabwimba. Wananchi wa Chakabwimba walisimama imara. Wananchi wa Chakabwimba walipambana usiku na mchana kwa mawe. Wafadhili wa Enabel wakatuwezesha mifuko ya simenti, nondo na kadhalika. Lakini wananchi walivyokwama, serikali ikatia nguvu, daraja likajengwa. Ndugu zangu, ni baba zangu na mama zangu pamoja na vijana, ninataka waandishi wa habari waone furaha ya wananchi wote kwa pamoja. Mama zangu pamoja na vijana, nimemaliza muda wangu wa uongozi. Nichukue fomu au niache? Naombeni tucheze. Karibuni, karibuni. Kama unaniunga mkono, karibuni.
Huyu mama ni jembe. Huyu mama diwani ni jembe. Mimi ni mzee na nimezaliwa hapa Mahembe na mpaka leo nazeeka nikiwa hapa Mahembe, lakini sijapata kuona kiongozi jahili kama huyu mama. Ni jasiri mkubwa sana, hata wanaume hawapo.
Piga, piga.
Sasa nianze kusema hivi, kwenye mfumo wa vyama vya, kwenye mfumo wa vijiji vya ujamaa huko nyuma walikuwepo viongozi hapa Mahembe na viongozi pale Changabwimba, walipigana kabisa kwamba tunahitaji kijiji kiwepo hapa Mahembe, wakiwa wameshirikiana. Kweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Viongozi wengi walikuja hapa na hapa tukawa tumepata ushindi, tukaanza kujenga kijiji na kijiji kiliendelea mpaka Changabwimba. Baada ya hapo hilo jina likaitwa Mahembe, likatangazwa Mahembe kitaifa. Sasa huyu mama huyu kwa wakati huyu sasa tayari ameitangaza Mahembe kutoka kwenye kijiji cha ujamaa kuwa sasa ni mji, halmashauri ya wilaya. Nani anakataa hilo?